Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media? Ebana, kwa upande wetu sisi tuko poa kabisa. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha ile mbaya, and then jiandae. Kijana huyu kutokea huko Uarabuni ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Lampa Maxora. Kijana huyu siku moja aliona aende kutembelea katika jumba ambalo lililoachwa kwa muda mrefu, na jumba hilo linapatikana karibu na mji wa Jeddah, na ndipo kijana huyu pindi ilipofika nyakati za usiku akafanikiwa kunasa haya. Observe.
صوت أطفال ولا لا؟ شوف. شايفين؟
Kijana huyu alipoingia ndani ya jumba hilo alianza kusikia sauti za ajabu zinazotoka ndani ya jumba hilo, lakini kijana yule alikuwa haogopi chochote, akawa anacheka tu, lakini akawa anauliza kuwa hivi hiyo ni sauti ya mtoto ama ni ya kiumbe wa ajabu?
صوت أطفال ولا لا؟ شوف. شايفين؟
Na huo ulikuwa ni mwanzo tu, na ndipo kijana yule alipozidi kuingia ndani zaidi alianza kusikia kama miguu ya mtoto inayotembea juu ya dari. Watch.
والله أنا خفت. طيب هذا إيش؟ تتوقع في فيران يعني جوا ولا إيش؟ انتوا سامعين؟
Na baada ya hapo akafanikiwa kunasa hiki.
انتوا سامعين؟ شفتوا؟
Kivuli cheusi kama kichwa cha mtu kilinaswa kwenye kamera kikimchungulia kijana yule na kisha kikapotea katika mazingira ya ajabu. Kijana yule alifanya haraka sana kukimbia katika jumba hilo kwa sababu ilionekana ni too much, mambo hayo hayawezi. Je, kwa upande wako unafikiri kijana huyo alifanikiwa kunasa mzimu ama ni jini? Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja katika mtandao wa Reddit. Kijana huyo aliyeposti video hii alisema kwamba katika nyumba yake pindi inapofika nyakati za usiku alikuwa akisikia sauti za ajabu na hata vitu ambavyo vilikuwa vinajisogeza vyenyewe alikuwa akiendelea kuvisikia, lakini cha ajabu pindi anapokwenda haoni chochote. Ndipo siku moja akaona atege kamera katika kila engo ya nyumba yake ili angalie kama kuna chochote atakachokinasa. Cha ajabu akafanikiwa kunasa hiki. Na hata taa ambazo zilikuwa eneo hilo zikawa zinajiwasha na kujizima. Matukio hayo yalifanikiwa kunasa siku ya kwanza, na siku ya pili CCTV kamera ile ikafanikiwa kunasa sauti ambayo ilikuwa inatoka eneo hilo.
Silenced. Silenced.
Sauti hizo na mauzauza hayo yalikuwa yanaendelea kutokea katika nyumba hiyo, yaliendelea kumtisha kijana huyo ambaye alikuwa anakaa katika nyumba hiyo mpaka ilipofika siku hiyo alipoamua kuposti video hiyo. Je, kwa upande wako unahisi kijana huyo ameamua kucheza video hiyo ama ni editing? Kama ilivyo kawaida yetu, tunakufikishia halafu tunakuachia wewe. Kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la This is Dan Bell. Kijana huyu Kama ni mfuatiliaji vizuri wa chaneli yake, basi utagundua kuwa kijana huyu mara nyingi hupenda kwenda kutembelea katika majumba ambayo yaliyoachwa kwa muda mrefu ili aangalie kama kuna chochote atakachokinasa katika majumba hayo, na kama kuna tukio lolote lililotokea katika majumba hayo, basi ujue ni kweli kabisa tukio hilo limetokea wala halijaeditiwa. Na ndipo siku moja aliona aende kutembelea katika jumba ambalo lililoachwa kwa muda mrefu ambalo linapatikana huko Virginia ya Magharibi, na ndipo alipofika katika jumba hilo akafanikiwa kunasa hii. Kuna chochote ulichokisikia kwenye video hiyo? Kwa wale waliosikia, je, kulikuwa kuna sauti ambayo ilikuwa inaomba msaada, yani ilisema help, ama ni sauti tu zisizoeleweka zilizotoka nje ya nyumba hiyo? Msikilize vizuri Dani alichokuwa akikisema.
Around the 10-minute mark of this video, you'll see an incident that occurred that completely freaked me out, completely terrified me. I had to really fight to continue filming and to get the video done because I drove all the way up here. I want to shoot this thing. I'm not going to chicken out and run out. The incident really freaked me out. Oh my God.
Je, kwa upande wako unafikiria nini? Kijana huyo alifanikiwa kuna sauti gani ambayo ilikuwa inaongea katika jumba hilo nyakati hizo za usiku? Ebanae, dondosha komenti yako hapo chini. Ni nini unafikiria juu ya hili? Kijana huyo ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Michael D. Magee. Kijana huyo anasema kwamba ni takriban miaka 8 sasa kuna kiumbe wa ajabu ambaye anaendelea kumfuatilia, lakini cha ajabu kiumbe huyo haonekani kwa macho. Na ndipo siku moja usiku akaanza kusikia sauti za ajabu zilizotoka huko sebleni. Alipokwenda kuangalia, cha ajabu akafanikiwa kunasa hiki.
Alright, so it's about 1 o'clock in the afternoon. I'm in the house alone. Sean's gone to work, and as you can hear, it's been stomping for about 5 minutes. I've just got the camera out, so I'm going to go see if we can capture something on tape. It's getting louder. Hello? I know you're in there, you may as well show yourself. Oh. This is getting old. All you've got then? You can do anything else for me? Anything at all?
Kama ukisikiliza video hiyo vizuri utasikia kuna sauti ambayo ilimjibu Michael pindi aliposema hello kabla ya kuingia katika chumba chake.
Hello? I know you're in there, you may as well show yourself.
Na pindi alipoingia katika chumba chake ilionekana kulikuwa kuna kivuli ambacho kilichopita mlangoni na kisha kikafunga mlango kikakimbilia huko sebleni. Ajabu, alipotoka nje hakuweza kuona chochote. Je, kwa upande wako unafikiri kijana huyo anaendelea kuwindwa na mzimu ama ni kiumbe gani? Unaweza kutembelea katika YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Michael D. Magee.
Kijana huyu na binti huyu ni waigizaji wa movie ya kutisha. Siku moja waliigiza movie ya kwenda kuwinda mizimu katika majumba ambayo yaliyoachwa kwa muda mrefu, lakini pindi ilipopita miaka mingi baadaye, siku moja usiku walianza kusikia mambo ya ajabu yaliyokuwa yanaendelea kutokea katika nyumba yao, na ndipo walipoamua kutega kamera wakafanikiwa kunasa hiki.
One knock for yes, two for no. Are you a man? Are you a boy? You want the people in this house to move? One knock for yes, two for no. Yes. Okay. Who is it that you don't like the most here? Is it their father? Is it their mother?
Oh my God.
Okay.
Na ndipo mzee huyo akaamua kuambia mzimu huu uweze kufanya chochote ili waamini kama kweli upo ndani ya nyumba hiyo.
Give me some sign. Is that you moving something? Give me some sign that you're here. In the name of Jesus Christ, I command you to reveal your identity.
So, what do you think? Kwa upande wako, unahisi mzee huyo aliamua kucheza video hiyo ama ni reality? Kuna ukweli ndani yake kwenye video hii ama imeeditiwa? Bana, kwa leo nafikiri tuishie hapa. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.